Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kusema ukweli ana nyota. Ukiacha ahadi zake za mara kwa mara ambazo tunazifanyia kazi za kutoa labda milioni leo 10 mara milioni 5, zinaongeza sana morali wachezaji. Kuna wakati tunaona wanapigania ile heshima ile hela, kuna wingi wa ile hela, alafu kuna heshima ile pesa. Pesa inayotoka Ikulu ina raha, haijalishi ni kiasi gani, ile heshima ya hela yani ni kubwa kuliko thamani, kuliko value. Yani ile value hailingani na heshima ya pesa aliyotoa rais kuwakabidhi wananchi. Kwa wachezaji muda mwingi wanaipigania heshima ya fedha anayetoa mkuu wa nchi. Sorry. Kwa hiyo tumpongeze sana mama yetu, anatuunga mkono na anakuwa rais wa kwanza kuhudhuria fainali, kwa sababu bila shaka yote kama nafasi yake itamruhusu, ikimpendeza, fainali ya tarehe 28 atahudhuria. Ninavyoiona kwa Mama Samia, ninavyomuona, unaachaje kuhudhuria fainali ya historia? Fainali ya kwanza kuchezwa Benjamin Mkapa Stadium ya CAF Confederation. Sio tu rekodi ya Yanga ndio timu ya kwanza kucheza final ya Federation Cup, ndio timu ya kwanza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa toka uzinduliwe 2007 kucheza final. Final ya kwanza inafanyika kesho kutwa. Una miaka ule uwanja almost 17 years, haujawahi kucheza final ya CAF, haujawahi. Yanga inakwenda tarehe 28 kutengeneza historia nyingine, licha ya historia kupoa dege kubwa na nini na kucheza fainali ya CAF. Pamoja na yote haya, tusibweteke, yani tusione yani tayari tushamaliza kazi. Kazi ni kombe. Of course, ikitokea bahati mbaya, Mungu atunusuru, tumepoteza wachezaji hawatudai kabisa kabisa kabisa, lakini wanayo ndoto. Siku moja nilimwambia yule Tuisila Kisinda, nikamwambia Kisinda, kuna mafanikio binafsi ya klabu alafu kuna mafanikio binafsi ya mchezaji mmoja mmoja. Nikamwambia unafahamu kwamba wewe ukishinda fainali hii ya CAF utakuwa ndio Mwafrika wa kwanza kuumbwa kuwahi kushinda fainali mbili za CAF Confederation na klabu mbili tofauti mfululizo, back to back. Akasuka. Nikamwambia yes, hakuna mchezaji yoyote Afrika aliyewahi kushinda back to back ya kombe la CAF Confederation na klabu mbili tofauti. Wewe unakuwa wa kwanza. Unaiona historia yako itakapoandikwa kwa wino wa dhahabu na Afrika. Unatengeneza rekodi yako ambayo hajafanya mtu yote. Hajafanya Abedi Pele, hajafanya Juwea, hajafanya sio Maadhi, hajafanya Gagaino, hajafanya mtu yote. Hajafanya Peter Dao, hajafanya Kalusha Bwalya. Wewe unaenda kuwa wa kwanza. Kwa nini usipigane kwa jasho nyingi kutengeneza historia hiyo yako binafsi itakayoishi years and years and years and years? Mwingine akija kufanya, wewe ndo wa kwanza. Inawezekana ikaja kuwepo rekodi, lakini wewe utakuwa wa kwanza. Kwa unapocheza katika mechi zile, elewa kwamba unacheza licha ya kutengeneza rekodi ya club, rekodi ya maisha yako. Kila mchezaji anatengeneza rekodi ya maisha yake. Mwisho wa siku sisi tutakufa, lakini kizazi gani kitakachokuwa kinahadithia? Kuna kizazi bwana cha kina Bangala, cha kina Job Kibwana, kwenda mpaka final, kwenda mpaka chuo bingwa. Wale watu hatari kama wanavyotuhadithia Kibadeni hatari, Adam Sabu wanaweka mpaka na picha Mohamed akashika bendera kubwa Abiola Cup. Si historia. Sasa hawa kama sije kuwa katika vitabu vya historia. Yanga itaandika historia yake, lakini na maisha binafsi ya wachezaji yatatengenezewa historia yao. Labda kama kuna maoni nisome, maswali kidogo niangalie, nisikilize, Wakati tunaendelea kupiga piga hadithi. Asante bwana, nimekupata sana bwana Hamisi Bege. Anasemaje hapo? Nini, mshabiki wa Yanga brand tishio Mr. Manara, endelea na kazi ya elimu, ni shabiki wa Yanga, nipo Palama, Mozambiki. Asante sana ndugu yangu wa Mozambiki. Mozambiki oye! My role model Patrick Lewis. Thanks a lot brother Patrick Lewis. Shukran sana na kusoma na mimi wewe vile vile role model wangu kwa sababu natumia jina zuri la Levis. Mimi ni mshabiki mkubwa wa brand ya Levis. Hii kaptura yenyewe nilovaa ni Levis. Kwa hongera sana role model wangu. Aha. Basi kwa hiyo tulikuwa najaribu kusoma na maoni ya fans wetu. Niwahakikishie, niwaambie wananchi, we are ready kwa ajili ya final ya CAF. We are ready kwa ajili ya hii mechi ya nusu finali na Singida tarehe 21, lakini we are ready na hizo parade zake. Yaani wakati wengine wanafanya maandalizi mengine, iko timu inaandaa na maparedi, maparedi yale maparedi makubwa makubwa, madude ya maana. Unawezaje kukosa kufanya paredi? Kwanza tuna paredi ya ligi kuu, obviously tutaifanya, tunasubiri ratiba ya mechi zetu za Mbeya. Insha Allah tutakuwa na paredi ya Azam Federation na biidhnillah tutakuwa na paredi inayohusu Confederation, Mungu akitujalia. Labda kama kuna maoni, kuna maswali, kuna jambo lolote, basi I'm ready kuwasikiliza na kusoma maoni yenu. Ningetamani kupata maswali, maoni. Jamani, tena mnazisubiri. Kwa hiyo tuna anasubiri, nadhani anasubiri parade, sio? Haya, watu wangu, nahitaji maswali, maoni hapo. Kingine ambacho labda nikichomekee kidogo, maana huwezi kukosa kuchomeka. Jamaa anauliza bwana, sasa Feisal ameshiriki katika jambo hili, amepigania klabu, amecheza mechi za ligi, amecheza FA, amecheza Federation mwanzo. Ikitokea mtampa medali kwa sababu naye ni part ya jambo. Jamaa wanauliza uliza huko. Unajua sisi ni waungwana. Inakera. Kuna mtu ameuliza hapa swali, Hilary Gomes Besal, Khalid Aucho atacheza first leg ya Afrika? No, hawezi kucheza na two yellow cards. Hatacheza hiyo mechi kwa sababu ana kadi mbili za njano. Feisal kupata medali ya mashindano aliyotumikia ni haki yake, lakini haki yoyote ina wajibu. Haki isiyokuwa na wajibu sio haki. Sasa tunampaje? Kwa mfano medali ya CAF tumpelekee Forodhani? Maana hiyo ndio challenge. Medali ya ubingwa tunampelekea, tunaipeleka Unguja wapi? Kiembe Samaki, Foro au wapi tutakutana naye? Na kwa mbwembwe zile zake zile, wale washauri wake, hawezi kumshauri akaitia kwenye dustbin medali yetu. Mimi hiyo ndio worry yangu, mimi binafsi, sio ya mimi hadi. Worry yangu ni hiyo. Hivi zile kadi za njano za Aucho zinafutwa final? Hazifutwi, zile zinaendelea na mechi ijayo ya kwanza ya fainali hatacheza. Mechi ijayo ya kwanza ya final itakayochezwa Dar es Salaam, Aucho hatacheza, atakuwa jukwani na hata kata kwenye benchi. Lakini mechi ya marudiano Algiers, hiyo Aucho atacheza. Vipi askari? Eho, Nilikuwa naelezea hapa kuhusu swala la Feisal. Feisal ana deserve kupata kila medali ya shindano aloshiriki. Lakini je, sisi tunampia wapi? Kwa sababu kaitwa mara kadhaa aje hajaja, ndio tunampelekea wapi? Bwana Fei, hebu tujibu. Medali zetu tukuletee Foro usiku, tukutane Kiembe Samaki somewhere, au tukutane kwa Ali Mwiba, wapi tukutane? Paredi ya mwaka huu itazidi ya msimu wa mwaka jana. Yes, obvious. Paredi ya mwaka huu sio paredi ya Dar es Salaam peke yake, inakuwa ni paredi ya kinchi, yaani nchi itahama. Unajua, niliwahi kusema mwaka jana, kuna siku niliwahi kusema kuna siku nchi nzima itakuja Dar es Salaam kwa ajili ya paredi ya kitaifa ambayo haijapata kufanyika na klabu yoyote duniani. Tunaenda mwaka jana tuliweka rekodi ya paredi kubwa zaidi kufanyika kwenye klabu za mpira dunia nzima. Hakuna klabu iliyofanya paredi ya kuzidi Young Africans. Mwaka huu sasa tunaweka rekodi ambayo haitafanyika milele na milele. Kwa hiyo tutafanya paredi kubwa. Bwana Fei, na kuomba utuelekeze medali zetu tukuletee wapi, lakini pia hao watu waliokuzunguka sio tukuletea ndio ikawa kiki tena, maana watu wako waliokuwa nao wengi ndio matatizo yao, sio kukutia nani ukaenda ukataka kama kutudhalilisha. Kwa hiyo tupate guarantee ya vitu viwili, wapi tukuletee, aidha Foro au Kiembe Samaki. Na je, tukikuletea zitakuwa salama medal zetu? Una deserve kwa sababu nawe umeshiriki ligi, umeshiriki FA, huo ndio ukweli ambao haufutiki. Lakini je, wapi Foro? Nije nazo kwa mguu au nipande boti au ni swim? Wakati nazileta zile medali, Bwana Feisal, ni swim ha? Takuletea mwenzetu, wewe umeasi tu kwa sababu ya vishawishi vidogo vidogo, lakini wewe ni sehemu ya Young Africans. Kwa hiyo utanielekeza kama nije huku naogelea nimezivaa au kama nije na Azam Marini, utaniambia wewe, tunasubiri maelekezo yako. Tiketi zinatakiwa zianze kuuzwa mapema. Yes, kwa fainali lazima. Na hapa ningeomba mamlaka ya uwanja.